Unavyojua mara ya mwisho mimi nimepeleka barua Seketule ili niweze kupatiwa nani mbegu za kuzalisha.
Eh, mama yangu, game over.
Lakini nashangaa yeye anakuja kuniambia kwamba ni mjamzito mdogo wake. Inakuja au haiji? Inakuja kweli?
Haiji.
Inakuja.
Lakini utafakari hiyo mimba imeingia ingiaje?
Ndio inabidi tumuulize yeye kwamba ile mimba imeingia ingiaje na ile mimba ni ya nani? Kwa sababu anakuja kuniambia kwamba eti mimba ni ya Katoga, mimba ni ya kwangu mimi. Toka mimi ni mwanafunzi. Haijawahi tokea mimi toka nizaliwe kulala na msichana hata siku moja.
Hakuna lenye mwanzo linalokosa mwisho.
Ehe.
Kwa hiyo kubali hilo lenye mwanzo wa mimba liwe mwisho wako.
Kwani kubali mimba? Ni ya kwangu kwani?
Si ndio nashangaa sasa.
Ndio kuuliza wewe kwa sababu unasema kwamba na mimi nikubali kwamba mimba ni ya kwangu wakati mimi si ya kwangu.
Sasa kama sio ya kwako, tafuta ni ya nani?
Inakuja akilini hiyo? Nitafuta mimi nitafuta wao.
Wao eh?
Eh.
Inabidi watafute.
Sasa unaniambia kwamba mimi nitafute maana yake ndo nini?
Si ndio nashangaa kwa nini?
Unajua wewe una akili na wewe timamu bwana.
Yaani kwa nini sasa wakufirst wewe moja kwa moja first kwamba wewe ndio first born wake ambaye umempatia mimba?
Na mimi nashangaa.
Na kwa nini ushangae?
Mdanganya kwamba Katoga hayupo.
Sasa yuko wapi Katoga?
Nimwambia kasafiri miezi 6, miezi 3.
Na anarudi lini?
Eh, mama yangu.
Sijamwambia anarudi lini. Kwa sababu vitu wanafanya sijapenda kabisa hivi vitu wananifanyia mimi siyapenda. Tulia hivyo hivyo, usitikisike tako wala nini, yanakuja taratibu kama kiwewe. Njoo nyuma yangu, njoo nyuma yangu, njoo nyuma yangu. Nikinge, nikinge, nikinge.